PBTV habari.
Waheshimiwa waandishi wa habari, leo hii zaidi ya theluthi moja ya eneo la nchi kavu la Tanzania limetengwa kwa ajili ya uhifadhi, aidha wa wanyamapori au wa misitu. Zaidi ya theluthi moja ya eneo lote land surface ya Tanzania ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi. Maana ya kutenga maeneo makubwa ya uhifadhi ni nini? Maana yake ni kwamba maeneo hayo yameondolewa katika umiliki na katika matumizi ya wananchi wa maeneo husika. Hifadhi za nchi hii, kutengeneza hifadhi katika nchi hii kumepelekea maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya wananchi kuondolewa katika maeneo yao. Huu ni utaratibu ambao umefanyika tangu hifadhi ya kwanza na yenye mgogoro mkubwa zaidi kwa sasa ilipoanzishwa, hifadhi ya Serengeti. Hifadhi ya Serengeti ndio hifadhi kubwa zaidi katika nchi hii na ndio ilikuwa ya kwanza kuanzishwa mwaka 1959. Hifadhi ya Serengeti ina mgogoro. Ilikuwa na mgogoro wakati wa kuanzishwa kwake, kwa sababu ili ianzishwe ilibidi maelfu ya wananchi waondolewe katika maeneo yote kuanzia wilaya za Tarime, Serengeti, Musoma vijijini, Bunda, Busega, Bariadi hii, Itilima, Kisesa, Meatu. Ukanda wote huu watu waliondolewa mwaka 59. Wanahistoria wanakadiria watu 110,000 waliondolewa katika ukanda wa magharibi ili kutengeneza hifadhi ya Serengeti. Kwa upande wa Umasaini, Wamasai nao kwa maelfu waliondolewa katika maeneo ya Seronera, Moru na maeneo mengine ya hifadhi ya leo ya Serengeti, na wakapelekwa Loliondo, Longido na Ngorongoro, ambako leo tena wanaondolewa na kupelekwa Handeni. Kwa uanzishwaji wa hifadhi ya Serengeti, hifadhi yenyewe ilianzishwa kwa kuondoa wananchi na imeendelea kuondoa wananchi mpaka hapa tulipo. Hifadhi ya Serengeti imepanua mipaka yake kinyume kabisa cha sheria, kwa sababu mipaka ya Serengeti iliwekwa kisheria na sheria ile ile iliyoianzisha, sheria ya hifadhi za taifa ya mwaka 59, ndio iliyoweka mipaka ya hifadhi ya Serengeti. Kwa mipaka yake inajulikana kwa sababu iliwekwa kisheria. Leo hii mipaka inayoitwa mipaka ya Serengeti imepanuliwa kwa zaidi, mahali pengine ni zaidi ya kilomita 30 kutoka mipaka yake ya kisheria, kutoka mipaka yake ya mwanzo kabisa. Na maana yake ni kwamba katika maeneo yote haya watu wamenyang'anywa ardhi zao, watu wanazuiliwa kwenda kuchunga mifugo yao, watu wanakatazwa kwenda hata kukata kuni kwa ajili ya matumizi yao ya nishati. Na katika kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika maeneo haya, mamlaka za uhifadhi na vikosi vyao vya kijeshi, sasa tuna jeshi usu, wamesababisha ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu katika maeneo yote haya. Ukitembelea maeneo yote ukanda huu wa magharibi wa hifadhi ya Serengeti, unakutana na malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba ndugu zao wameuawa baada ya kukutwa wakiwa kwenye maeneo yanayodaiwa ya hifadhi. Jana tulikuwa kwenye kata ya Nkololo. Kati ya mwaka jana na mwaka huu wananchi 9 wamechukuliwa na askari wa hifadhi na hawajaonekana mpaka sasa hivi, na wananchi wanafikiria kwamba hawa watu wameuawa na askari wa hifadhi. Watu 9 ndani katika kipindi cha takriban mwaka mmoja.
Hii habari inajulikana, kuna polisi Nkololo wanafahamu, jeshi la polisi linafahamu, serikali inafahamu. Hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Tumekwenda kwenye kijiji cha Matongo jana, kijiji mojawapo ya vijiji vinavyopakana na hifadhi ya Serengeti kwa upande huu. Nako wanasema wananchi watano siku jana walituambia na wamepotezwa na askari wa jeshi usu. Haya mauaji yako mpaka Tarime, yako Serengeti, yako Kisesa. Kuna ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu unaofanywa kwa jina la conservation, unaofanywa kwa jina la uhifadhi. Hili jambo haiwezekani likaruhusiwa kuendelea. Kwa vyovyote vile, maisha ya binadamu ni bora, yana thamani kuliko kitu kingine chochote. Maisha ya binadamu yana thamani kuliko dola zinazopatikana kwenye hifadhi hizi. Maisha ya binadamu yana thamani kuliko wanyama wanaolindwa. Maisha ya binadamu yana thamani kuliko kitu kingine chochote. Hakuna sheria inayoruhusu wananchi kuuawa kwa sababu wamekutwa katika maeneo ya hifadhi. Na wito wangu ni kwa mamlaka zinazohusika, jeshi la polisi, mamlaka ya uendeshaji wa mashtaka ifanye uchunguzi wa matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yametokea katika vipindi mbalimbali katika maeneo yote ya hifadhi, ili kuhakikisha kwamba mauaji haya, mateso wanayosababishiwa wananchi yanakomeshwa. Wananchi wameumizwa sana kiuchumi kwa sababu ya hizi hifadhi. Maelfu kwa maelfu ya mifugo yao imechukuliwa kwa nguvu na kupigwa mnada na hawa wahifadhi, na wananchi wametiwa umaskini mkubwa sana. Hali ni mbaya kiasi kwamba hata pale ambapo mahakama za nchi hii zimetoa amri kwamba wananchi walionyang'anywa mifugo yao warudishiwe, mamlaka za hifadhi na mamlaka za serikali zimekataa kutii amri ya mahakama. Mahakama ya rufani, tuna hukumu ya mahakama ya rufani katika mojawapo ya kesi za aina hii iliyotokea jimbo la Ushetu, ambako wananchi watatu walinyang'anywa mifugo kwa maelfu. Wamekwenda mahakamani wakashinda kesi, mahakama kuu wakashinda, mahakama ya rufani wameshinda, wameamuriwa walipwe fidia, hawajalipwa fidia mpaka sasa hivi. Ukanda wote huu, kila mahali ukienda, wananchi wametiwa umaskini kwa kunyang'anywa mifugo yao, kwa mazao yao kuharibiwa na askari wa hifadhi au kuharibiwa na wanyamapori kama tembo bila kufidiwa na serikali au mamlaka za uhifadhi.
PBTV ni yetu sote.